Kwa majina naitwa Neema Lugakingira, ni mbunge wa viti maalum nawakilisha kundi la sasa kiraia kwa upande wa Tanzania Bara kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mwenyekiti wa kikundi cha wabunge vinara katika masuala ya wanawake katika siasa. Siku ya leo tumekuwa na semina ambapo tumekutana wabunge ambao ni wajumbe wa kamati hii, wajumbe wa kikundi chetu wabunge 20 pamoja na viongozi wetu kutoka UWT na Chama cha Mapinduzi. Na kipekee kabisa mgeni rasmi wa semina yetu alikuwa ni Mheshimiwa Mary Chatanda ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake, lakini pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Pamoja naye aliambatana na Mheshimiwa Halima Mwamuya ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, pamoja na Mheshimiwa Hawa Ghasia ambaye ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya UWT Taifa. Na katika kikundi chetu hichi katika siku ya leo wameshiriki wajumbe wa kamati ya utawala, kamati ya bunge ya utawala, katiba na sheria, wakiongozwa na Mheshimiwa makamu mwenyekiti Mheshimiwa Florent Kyombo ambaye alikuwa anamwakilisha Mheshimiwa mwenyekiti Mheshimiwa Dr. Mhagama, lakini vile vile alikuwepo mwenyekiti, katibu na wajumbe wa kamati tendaji wa chama cha wabunge wanawake bungeni, lakini vile vile alikuwepo mwenyekiti wa chama cha wabunge vijana ndani ya bunge pamoja na wawakilishi wa makundi mbalimbali ndani ya bunge. Na kipekee siku ya leo tumejadili namna ya kwenda kuongeza ushiriki na uwakilishi wa wanawake katika uchaguzi na siasa kupitia miswada mitatu ambayo tunatarajia tutajadili ndani ya bunge. Na msingi mzima wa sisi kukutana ni kwamba tunaona tunayo fursa ya pekee ya kutekeleza maono, dira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu mwezi wa 9 mwaka 2021 katika hotuba yake ya kwanza ya katika Baraza la Umoja wa Mataifa kule New York alisema kwamba moja ya mizigo mikubwa ambayo alionayo kwenye mabega yake ni kuona nini atakachoweza kufanya katika uongozi wake kutakachopelekea kuongeza ushiriki na uwakilishi wa wanawake katika uongozi na siasa. Kwa hiyo sisi tunaiona kwamba hii ni fursa pekee tulionayo ya kuwa sehemu ya kumtua mzigo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kutekeleza dira na maono yake. Na tutafanya hivyo kwa kuhakikisha kwamba mswada wa sheria ya vyama vya siasa, mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani itakwenda kubeba haya ambayo tunatarajia yatakwenda kuimarisha na kuweka uwanja mpana na uwanja sawa ambao utapelekea kuongeza uwakilishi na ushiriki wa wanawake katika siasa. Na siku ya leo tumekubaliana mapendekezo 10 ambayo tutayabeba kwenda kuyajadili ndani ya bunge, lakini mapendekezo matatu ambayo hayo tutayabeba kidedea ni kama ifuatavyo. Pendekezo la kwanza ni kuhakikisha kwamba katika sheria ya vyama vya siasa, sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, kutakuwa na kiwango cha asilimia, kwa maana ya takwimu ambayo itavitaka vyama vya siasa katika chaguzi ndani ya vyama vya siasa kutakuwa na angalau asilimia fulani ya wagombea wanawake. Katika uchaguzi wa serikali za mitaa angalau asilimia fulani ya wagombea wanawake, na katika chaguzi mkuu angalau asilimia fulani ya wagombea wanawake. Eneo la pili, pendekezo la pili ambalo tunalo tutalibeba kidedea ni katika kuhakikisha kwamba katika sheria zote hizi tatu, makosa, kwanza tafsiri ya ukatili wa kijinsia, makosa ya ukatili wa kijinsia yanatambulika, kunakuwa kuna tafsiri sahihi, kunakuwa na adhabu kali ambayo itatolewa kwa wale watakaogundulika wamefanya vitendo hivyo, pamoja na vyama ambavyo vitashindwa kuchukua hatua. Lakini pia itakwenda pia kuainisha, itayajumuisha kuwa kati ya makosa ambayo yanaweza kumpelekea mgombea kuenguliwa ama asiweze kukidhi kuwa na sifa za kuwa mgombea. Pendekezo la tatu ambalo nalo tutakwenda kulibeba kidedea ni kuhakikisha kwamba tunaweka uwanja ambao unaleta uwiano wa kijinsia katika uongozi katika ngazi ya halmashauri. Mathalan, hivi sasa mbunge wa jimbo anakuwa ni mjumbe wa kamati ya fedha ya halmashauri, lakini mbunge wa viti maalum hawezi kuwa mjumbe wa kamati ya fedha ya halmashauri, jambo ambalo linaleta utofauti wakati katika tafsiri za mbunge, anapotajwa mbunge, wote wawili hawa ni mbunge, hakuna mbunge ambaye ni zaidi ya mwingine. Lakini jambo la pili, tuje kwenye ngazi ya madiwani wa viti maalum. Diwani wa viti maalum hawezi kuwa mwenyekiti wa halmashauri au kugombea kuwa meya au kuwa mwenyekiti wa kamati ya fedha. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunakwenda kuona namna gani ambavyo tutaweka msingi wake katika hizi sheria ili kuhakikisha kwamba wanawake waweze kupata uwanja sawa na fursa sawa na wanaume kugombea. Naamini kwamba Tutakwenda kuandika historia kama ambavyo wale waliotutangulia sisi na wenyewe walifanya kazi kama hii, na sisi tuko hapa mbele, na sisi tuko hapa tunaweza tukasimama tukapata uwakilishi katika nafasi za uongozi ndani ya siasa, na kupitia sisi kwa miongozo yao nasi tutaendelea kufanya hivi ili tutengeneze kesho njema zaidi ya watoto wa kike na wanawake wa Kitanzania. Lakini kubwa zaidi, tunakwenda kumtengenezea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan legacy yake, kwa maana ya kwamba kuionyesha dunia chini ya uongozi wake ameweza kufanikiwa kuongeza uwakilishi na ushiriki wa wanawake katika siasa kwa kiwango kikubwa, na tunaamini baada ya sheria hizi kupita, basi katika uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu wanawake watajitokeza kwa wingi zaidi, na wananchi pia watawachagua wanawake kwa wingi zaidi, kwa sababu wameshaona kwamba mwanamke anaweza kuwa kiongozi bora kupitia namna ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaiongoza nchi yetu kwa umahiri mkubwa sana sana.